Sisi ni kundi la kwanza la wanafunzi wa uhandisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuliojiunga Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo ya uhandisi mwaka 1973 pamoja na walimu wetu. Ni miaka 50 sasa imepita. Tukawa tumeamua kwamba tukutane kwa madhumuni mawili. Moja ni kukutana ili kuweza kukumbushana na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyotupata ya uhai na afya mpaka leo. Lakini pili, tujaribu kuangalia elimu ya uhandisi tuliyoipata kama imetosheleza na ni nini tupendekeze kinatakiwa kuboreshwa ili iweze kujibu vizuri matakwa ya Tanzania yetu kwa maendeleo. Lakini wakati tunajitayarisha kwa ajili ya hii sherehe, tukasema kwamba kukutana tu haitoshi. Kukutana tu na kubadilishana mawazo haitoshi. Tufanye kitu ambacho kitakuwa ni alama nzuri zaidi. Basi tukasema tukutane, lakini tuanzishe vile vile mfuko kwa ajili ya ubunifu hapa katika College ya Uhandisi na Teknolojia. Mfuko ambao utakusanya fedha kutoka kwa wale wahitimu wa hapa pamoja na washirika wao, ikiwa pamoja na kampuni na mashirika yale ambayo yamenufaika na wahitimu waliotoka hapa. Na tumetayarisha huo mfuko. Tumeanzisha COET Alumni Association ambayo ndio itasimamia huo mfuko, na tumeshaanzisha bank account katika Benki ya Maendeleo kwa ajili ya kuweza kukusanya hizo fedha, na tumesha mwajiri mtu atakayetusaidia kukusanya fedha kwa ajili ya huo mfuko. Tegemeo letu ni kwamba mfuko huo utasaidia kuendeleza shughuli za ubunifu na utafiti na ubunifu na ujasiriamali hapa kwenye Chuo cha Uhandisi na Teknolojia. Lakini vile vile tunafikiri sisi tulikuwa bachi ya kwanza, tulikuwa kundi la kwanza na tulikuwa 61 tu. Na kwa hiyo tumeamua tu kama vile ambavyo tulikuwa waanzilishi, basi tunataka tuanzishe hiki ambacho tunafikiri kitakuwa endelevu. Na tunachoomba sasa wale watakaofuata waige mfano wetu, na kwa hiyo wote wao wanafanya hivyo hivyo waweze kuchangia kwenye huo mfuko ambao tumeanzisha leo.
In 1973, the then President of the United Republic of Tanzania, the late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, launched the Faculty of Engineering. He was accompanied by the Ambassador of the Federal Republic of Germany, Baron Mohrenheim Rechenberg, Dean of the Faculty of Engineering, Professor Wolfgang Kreuzer, and the Minister of Health, His Excellency Ali Hassan Mwinyi. Of course, on that day they called him Ndugu Ali Hassan Mwinyi. There was no excellencies then. Who represented the Minister for National Education, Honorable Reverend then Ndugu Simon Chiwanga. The Faculty of Engineering was duty-bound to fulfill three objectives. One, to provide education and advanced training for engineers. Two, to perform research in the interest of exploitation of natural resources. And three, to provide experts, professional services to industry, government, private organizations, and the general public. The pioneering team comprised of 61 students and 35 staff, foreign expatriates accounting for 60% and Tanzanians 40%. After graduation, the members of the pioneering class served in various sectors of the Tanzanian economy, attaining senior positions in their professional careers, and in due course, some of them went to serve outside the country, excelling in their professional careers there as well. Regrettably, 3 of the pioneering staff and 23 of the pioneering class of 1973 have passed on. May their souls rest in peace. Amen. Dear participants, this reunion event of the class of 1973 and staff marks the 50th anniversary of the Faculty of Engineering.
and aims to celebrate the achievements of both students and staff. It also provides first students and staff with avenue to share experiences in engineering training and professional practice, and to reflect on the relevance of engineering education and training for sustainable development of our country.
Because this country inherited only two engineers at independence. All the rest had to be trained outside because you could not entrust engineering work to people who were not trained as engineers. They actually tried it because of enthusiasm, when Africanization came into, they took some technicians and made them regional engineers. And you can imagine the mess they caused. And that prompted the establishment of the first Engineers Registration Board in 1968. And that's why your fund is very important. You face another group of people. This started coming into the market in the year 2000, when university education was liberalized. And you have these dot-com engineers coming up from all over the country. Everybody is now producing engineers. Now you must be very careful in distinguishing. And these are the engineers who will run this country after you. So you, I would like to call you fathers. Take care. We are grandfathers, but you should be fathers to take care of these new engineers who will be coming to this market.
Thank you for thinking of the CoET Innovation Fund, which I hope Dr. Marandu is here. Yeah, he's the one who is heading now the TDTC. I hope this fund, I think, will try to push forward the innovation efforts by the University of Dar es Salaam. And I think later on you will see some few things which you could manage to do, including the electric vehicle and the oil refining plant, laboratory scale. So I would like to thank you very much for thinking in that direction. I hope after 3 years you can get, unfortunately our system are very expensive. So I think you will get enough fund to at least to kick off something which will be visible and tangible.
Yes, our database bado haijaweza kucapture information za watu wote, but at least for now tuna kama about 40,000 plus alumni ambao wako kwenye database. So you can just imagine out of 120,000 graduates of the University of Dar es Salaam, bado tuko kwenye about one third ambayo tumeweza kucapture information zao. Na tunatumia platform kama hizi pia kuendelea kupata more details. Nyingine tulizonazo zinaweza zikawa zinasoma tofauti sana kule mlikokuwa na saizi ambako mpo. Kwa hiyo mtu anapoweza kutafuta, tunaweza tukampa data na information ambazo haziwezi kumsaidia. Kwa hiyo tunapopata opportunities ya kuzi-update kama hivi tunaichukua. Pia tuna vitu vingine vingi. Wiki iliyopita tulikuwa na marathon. I'm not sure whether any of you alishiriki kwenye marathon. Huwa tuna mbio ambazo tunafanya kila wiki ya kwanza ya Disemba, na mbio hizi zina lengo lake kubwa ni moja tu ambalo ni kuboresha maisha ya wanafunzi.